Hii ni Perfect TV, usiache kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii kisha una turn on notification. Asante. Leo ndani ya Perfect TV tunacho kitu kidogo sana ili tukijadili, tujifunze, tujue nini tunaenda nacho au tunakiacha. Asante. Je, ni mara ngapi wewe umeweza kutumika ipasavyo kwa kazi ya mtu, na ni mara ngapi wewe umeweza kuitumikia mali ya mtu kama ya kwako? Umewezaje kubeba mzigo wa mtu kama wa kwako, na kivipi labda umejitolea muda wako kwa ajili ya watu wengine? Jitafakari, maana hili ni somo ambalo nimelileta kwako ili uweze kujifunza, uweze kumchukulia mtu mzigo, uweze kumwombea mtu, uweze kuchukua nafasi yako kufanya kazi ya mtu kama kazi yako. Maana kuna usemi mmoja unasema kuwa pale unapokuwa mtii mwaminifu kwa kitu cha mtu ndipo Mungu huweza kukuinua wewe kwa vitu vyako. Hivyo tujifunze kuwa bila kumsaidia mtu, bila kujitolea kwa ajili ya mtu kwa moyo wako wote, kwa ukweli, upole na kila kitu kwa mali ya mtu, ni kwamba itakuwa vigumu sana kwetu kwenda mbele. Watu wengi wamekuwa wakijiingiza katika mitego ya kupokea au kupata rushwa au kutoa rushwa. Tujue kuwa hiyo ni tabia ambayo sio sahihi na sio nzuri kwa mali ya mtu. Unatoa kitu ili upate kitu kisichokuwa sahihi, hiyo ni laana, naweza nikasema hivyo. Ni kitu ambacho sio kizuri katika maisha, na ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu pia, na ni kitu ambacho kinaweza kuwaumiza watu wengi sana katika maisha. Na tujue kuwa pale unapomnyanyua mtu mmoja ndipo unainyanyua furaha ya watu kama 10 walioko nyuma ya huyo mtu. Kwa maana tunajua kufanikiwa hakuhitaji kundi la watu au watu wengi, hapana. Katika mafanikio unamhitaji mtu mmoja tu wa furaha, wa amani, wa kuweza kukuamini na kukutii ili aweze kukutoa. Hivyo basi tujifunze, pale unapopata nafasi ya kufanya kitu ambacho sio cha kwako, fanya kwa moyo, kwa upendo na kwa bidii zote ili uweze kufika mbele. Watu wengi wanaaminiwa kwa uaminifu wao au upole wao kutokana na nafasi walizonazo wanazokuwa wakizitumikia pale wanapopewa majukumu ya kufanya hivyo. Je, ni mara ngapi umeona kiongozi wetu rais akiwatumbua viongozi? Ni kwa sababu wameshindwa kuwa watii kwenye kazi yake. Hivyo wewe leo ukipata nafasi, kuwa mtii, kuwa mnyenyekevu na ufanye kwa moyo wako wote. Asante.